Hi, this time it's your teacher. I'm teacher Athuman. Alright, today's lesson, this one is the uses of the word there. Tuko katika topic ambayo inahusiana jinsi ya kusema kuna katika lugha ya Kiingereza, but today this one is negative. So previous lesson was how to say kuna, jinsi ya kusema kuna. Somo la nyuma lilikuwa jinsi ya kusema kuna, but today tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema hakuna katika lugha ya Kiingereza. Negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema hakuna katika lugha ya Kiingereza. So kama unataka kujua jinsi ya kusema hakuna katika lugha ya Kiingereza, let's dive in lesson. The uses of the word there, matumizi ya neno there in the present tense, katika wakati uliopo, right? Negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha in the singular. So kama unataka kusema hakuna katika lugha ya Kiingereza, we use this way. Tuliangalia somo la nyuma jinsi ya kusema kuna. Kwa mfumo wa maelezo we say there is, kuna.